Mvutano huo umeibuka wakati wa mjadala wa makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambapo baadhi ya wabunge wamehoji maamuzi ya uhalali wa vipindi vya bunge kutorushwa moja kwa moja ili kuwawezesha wananchi kuelewa mikakati ya serikali pamoja na wawakilishi wao.
Kulizuia bunge hili lisioneshwe live si sahihi, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi. Tumetumwa na wananchi kuja hapa, kuja kuwatetea, kuja kuwasimamia, wanatamani watuone.
Lakini ukweli utaendelea kubaki pale pale. Huwezi kupambana kuirudisha nyuma teknolojia ya mawasiliano. Teknolojia inazidi kwenda mbele, inazidi kuendelea, na huwezi kutumia mikono kuizuia. Kwa hiyo itafika mahala wananchi wataona tu.
Aidha, wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kutotumbua wanaofuja fedha za umma peke yao, bali hata wanaoshindwa kutimiza au kufikia malengo.
Tunaomba majipu tusiangalie wale wanaofuja pesa tu, tuangalie hata wale ambao watumishi hawatoi deliverance. Wananchi wetu wanajikwamua kufanya kilimo, kufanya biashara, lakini hawa wataalamu hawawasaidii. Tunaomba vijana wengi wapo hapa Dodoma wanafanya biashara ya uchuuzi wa mazao, lakini hakuna afisa biashara hata siku moja kamfuata kumpa ushauri wa kitaalamu. Vile vile serikali ione ifike kipindi iwasaidie, iwe garantii kwa hawa vijana waweze kupata mikopo na wakopesheke.
Nadhani Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma iende mpaka ikaangalie behaviors za wafanyakazi wetu, wanafanya nini hasa. Tunataka watu wahudumiwe na siwe kutumia zile athari ambazo wamezipata kupashana habari ulimwenguni, kuona kwamba hili ni jambo ambalo labda tunaweza tu tukaliona hivi hivi. Iende katika hatua hiyo.
Awali katika kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu, akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Kunti Majala aliyehoji kwa nini mikataba ya wawekezaji hailetwi bungeni na iwapo kama kuna chombo kilichowekwa kisheria tofauti na bunge chenye mamlaka ya kuisimamia serikali, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema.
Lakini yako maeneo ambayo serikali na bunge lenyewe limeweza kutoa mamlaka kwa serikali kuendesha shughuli zake kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, ikiwemo na eneo la mikataba. Mikataba hii inayoingiwa na taasisi, kama mikataba yote italetwa bungeni, bunge litakuwa linafanya kazi ya kupitisha mikataba tu. Utaratibu ambao umewekwa kikatiba, tumemtumia mwanasheria mkuu wa serikali na amepewa mamlaka hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kupitia mikataba yote na kujiridhisha kwamba mikataba hiyo haina dosari.
Mjadala wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa unatarajia kuhitimishwa Aprili 29 mwezi huu katika ukumbi huu wa Bunge hapa mjini Dodoma. Kutoka hapa mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.